Watu wengi tunamfahamu Bibi ya Aaliyah ambaye ni ex wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini leo hii bwana sio ex tena, bali ni mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Japokuwa wenyewe wanaficha, lakini uhalisia ni kwamba Aaliyah bwana ameweza kuolewa mke wa pili wa Diamond Platnumz. Ishu kubwa ambayo sasa hivi inazidi kuenea mitandaoni ni kuhusiana na hili penzi jipya ambalo limeweza kuibuka huko mitandaoni. Ila kabla sijaanza kukwambia ni kitu gani ambacho kinachoendelea, nataka nikusihi ndugu yangu, kama ndio mara yako kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ya bwana, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaenea mitandaoni ikisemekana kwamba bibi ya Aaliyah ameweza kuzaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na mtoto ambaye aliweza kuzaa naye ni mtoto wa kiume, na yeye binafsi hataki watu wajue chochote. Na hii ndiyo sababu kubwa ya bibi huyu kuweza kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu tu ameweza kumzalia mtoto wa kiume, na unaambiwa mtoto huyu ambaye aliweza kuzaliwa ni mtoto mzuri, ni copyright na baba yake cheupe, alafu sura akachukua kwa baba. Na hichi kitendo ambacho alichoweza kukifanya bibi Aaliyah kuweza kuanika haya yote ni baada ya bibi ya Zuchu kuweza kumjia juu na kumwambia kwamba ni bora ukakaa mbali na mume wangu. Sasa kutokana na hii kauli ndipo bibi Aaliyah akaanza kuporomosha mambo yake, akasema kwamba kuna baadhi ya wanawake wamelazimisha ndoa kwa wanaume ambao wasiowataka. Hii inaboa na hii inakata, na hichi kitu ni kibaya sana katika maisha ya sasa. Unaweza ukalazimisha ndoa ukapata ndoa, mwisho wa siku sasa unakuja kuambulia mateso. Mateso yenyewe ndo haya, hupendwi na familia, familia inakudhihaki kila siku, familia inakuongelea vibaya, familia inakutupia maneno machafu. E bwana, kutokana na hizi kauli mashabiki waliweza kutoa maoni yao na kusema kwamba Aaliyah, wewe umeshabahatika kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, sasa kelele kelele na masimango yote hayo ya nini? Ni bora tukafocus na ndoa yako, mambo mengine yakaenda. Kwani umeona wapi Zuchu wakaanza kukueleza vibaya? Kwani wewe ni mwanamke mbaya sana, umeweza kuvunja ndoa ya mwenzio, lakini bado unazidi kumwongelea vibaya mwenza wako. Na tuliweza kuona bibi Aaliyah aliweza kufunguka na kusema kwamba miaka yote upo na Diamond Platnumz, hata kumzalia unaona shida. Au ndo tujue kwamba huna matatizo ya kupata mtoto, maana hatukuelewi Bishosti. Sasa na pia kutokana na hii kauli mashabiki wameweza kupaniki na kumwambia kwamba akae kwa kutulia, kwani bomu ambalo analolipika litakuja kumlipukia mwenyewe pasipo yeye mwenyewe kuweza kuamini, kwani Zuchu ameweza kuzungukwa na watu ambao wenye akili timamu na wenye akili zilizotengamaa. Bwana, mambo ni mengi sana na mashabiki nao wanazidi kumtia nguvu bibie Zuchu kwa kipindi hichi kigumu, na tumeweza kuona bibie huyu ameolewa hivi karibuni, lakini heka heka ambazo anazozipata kwenye hiyo ndoa kiukweli ni zaidi ya kalaha. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, huacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye.